Wa King Soloko TV, kwa majina naitwa Natasha Mkama, nikiwa bega kwa bega pamoja na madirekta wangu Zungu pamoja na Salvatore Kalinga. Hiki ni kipindi cha simulizi za maisha na hii inaitwa Maisha Yangu. Maisha Yangu ni kipindi ambacho tunakutana na watu mbalimbali ambao wao wanaenda kusimulia maisha ambayo waliyapitia, lakini pia wanamtukuza Mungu kwa makuu ambayo Mungu alitenda kwao. Kuna namna ambavyo watu wamepitia mengi sana. Yaani mpaka akifikia hatua anasema hivi nilivyo ni Mungu. Hiki ni kipindi ambacho watu wanamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale makuu na ya ajabu ambayo mtu yoyote asingeweza kuyafanya isipokuwa ni Mungu pekee. Katika kipindi hiki tunakutana na simulizi mbalimbali za maisha halisi ambayo watu wameyapitia. Kuna watu waliumwa, kuna watu wamepitia misukosuko mbalimbali ambayo watu hawa wanaenda kushiriki na wewe wakikushuhudia maisha ambayo wameyapitia. Lakini hii pia itakusaidia wewe mtazamaji wa King Soloko TV uweze kujua ukuu wa Mungu, uweze kujua pia namna gani unaweza kushinda hayo yote. Mimi sijui unapitia yapi. Yawezekana utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanayapitia kama hawa watu ambao ninaenda kuzungumza nao, na itakuwa funzo kwako, lakini pia kuna kitu ambacho utajifunza na utaweza kupata ushindi kupitia watu hawa ambao ninakuwa nao katika kipindi hiki cha Maisha Yangu. Leo niko hapa Tabata Mawenzi, mtaa wa Amani, na leo nitaenda kupiga stori na dada Anna Simon Majaliwa. Huyu ni mama ambaye alipitia mengi. Aliweza kuumwa kwa miaka karibia 6 au 5 akiwa kitandani hajiwezi, akiwa hajui atatokaje hapo kitandani. Familia yake ilishakata tamaa, mama yake pia alishakata tamaa, aliitwa majina mengi, wengine walisema ameathirika, wengine waliweka, yani muda wote waliweka pesa za tayari kwamba tutamzika. Lakini leo tutaweza kumsikia dada Anna Simon akisimulia namna gani Mungu alivyoweza kumshindia, na hata sasa ni namna gani anamtukuza Mungu wake kwa namna ambavyo alimshindia katika magumu ambayo aliyapitia katika kipindi hiko cha miaka yote hiyo. Niko hapa, huyu unayemwona mbele yangu ni yeye yule dada Anna Simon. Kuna baadhi ya watu ambao mliweza kumuona katika mitandao ya kijamii miaka kama 5 iliyopita. Kuna baadhi ya watu waliweza kuja hapa kipindi hicho dada Anna akiwa anaumwa, na watu kadhaa waliweza kutoa michango yao na waliweza kusapoti kwa chochote kile ambacho walipitia. Lakini sisi King Soloko TV leo tumeweza kutia timu hapa nyumbani kwa dada Anna Simon Majaliwa, tukiweza kuwajuza sasa hivi dada Anna Simon Majaliwa anaendeleaje, namna gani anamshukuru Mungu, namna gani ameweza kukiepuka kifo, namna gani ambavyo anaweza kukuambia wewe mtazamaji wa King Soloko TV ya kwamba Mungu ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Shalom shalom.
Shalom, shalom.
Nimefurahi sana kuja hapa.
Karibu sana.
Habari za hapa?
Hapa kwema tu, sijui uko nyinyi ofisini.
Huku salama tu. Dada Anna, King Soloko TV tumependa kuja kukutembelea hapa, lakini pia tumetaka kujua kidogo ambayo uliyapitia, japo tunajua ni mengi, lakini pia kuna watazamaji ambao wanatamani kujua ilikuwaje ukakaa kitandani miaka yote hiyo, yapi ambayo uliyapitia hata sasa?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 5. Mwezi wa 5 kama mwezi huu ulivyo, lakini ilikuwa 2017. Nilikuwa nyumbani kwangu Tabata Relini. Nilikuwa na ujauzito, ujauzito ule ukaharibika ghafla tu wenyewe. Nikatoka nikaenda zahanati ya karibu nikasafishwa. Yaani ianzie hapo ndo changamoto ilikoanzia na balaa lote ndo lilikoanzia hapo. Baada ya kusafishwa nikawa bado naumwa sana tumbo, yani maumivu makali. Nikarudi tena pale zahanati, pale wakasema hatuoni shida yoyote, wakanirufaa kwenda zahanati kubwa zaidi. Nikaenda zahanati nani hospitali kubwa ya Plani, Plani nako wakasema hatuoni shida yoyote. Kwa hii hali tunayoiona, wakanipa rufaa kwenda Amana. Amana nako wakasema mbona hatuelewi chochote na hatuoni tatizo lolote, lakini bado unaumwa.
Sikukata tamaa, nikazidi kuendelea kupata matibabu. Nikiwa napata yale matibabu ya hospitali, nakumbuka siku hiyo tumekaa hapa hapa ndani na mama hapa, kapika uboba na maharage, akanipa akaniambia kula, na kutokana na sindano unazochoma kula. Kijiko cha kwanza nilisikia uboba na maharage, cha pili nikasielewi nakula nini. Nikakila kile chakula haraka haraka, nikakimbia ndani kulala. Akaniambia kwani vipi? Nikamwambia najisikia vibaya. Yaani kuanzia pale nilivyokimbia kuingia ndani hiyo mwezi wa 5, ndio ilikuwa safari ya kitandani kwa muda wa miaka yote hiyo 6. Na
Kipindi cha miaka 6 yote hiyo, labda kuna namna ambavyo ulihangaika kwenda labda kwa waganga, kanisani, hospitali, na huko kote ambako ulikuwa unahangaika walikuwa wanasemaje?
Baada ya kuhangaika kwa waganga sikukanyaga, na mwenyewe niliweka kabisa ahadi, nikasema bora nife kwa heshima, sitaki kufa kwa aibu, nataka kufa kwa heshima. Kwa hiyo kuna baadhi ya ndugu wengine wanasema labda tumlete mganga fulani, huyu itakuwa uchawi sijui, lakini mimi mwenyewe nilikataa kabisa tiba ya asili, sijui wenyewe wanaita, sijui tiba za jadi, nilikataa kabisa. Nilihangaika hospitali kubwa ya Muhimbili. Muhimbili nilianza kwanza hospitali hizi ndogo ndogo, kwa specialist nani, sijui kwa specialist nani, naelekezwa ma specialist mbalimbali, ambapo wote walisema tatizo langu ni la aina moja. Kwa hiyo matibabu yanapatikana wapi? Hakuna hospitali nyingine inayotoa hayo matibabu kwa hapa zaidi ya Muhimbili. Kwa hiyo nikaenda Muhimbili, Muhimbili madaktari wakanipokea, nikapelekwa vitengo mbalimbali kwanza wakiwa wanataka wajiridhishe nini ninachoumwa. Vitengo vyote hivyo nilivyopelekwa, nikaonekana kwamba mishipa yangu ya fahamu imeathirika, kuna kemikali zimeenda zimeathiri mfumo wangu wa mishipa ya fahamu, ndio maana sihisi njaa, sihisi kiu, sihisi haja, sihisi chochote. Yani hata uje na wembe unikate hapo, mimi sihisi chochote.
Yani ulikuwa huwezi kwenda haja kubwa, huhisi njaa, huhisi chochote. Aisee. Yana kipindi hiko chote, yani ulikuwa katika hali gani? Yani namna gani ambavyo ulikuwa?
Yani kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sitaki hata nipigwe picha wala nifanye chochote, kwa sababu nilikuwa naona ile hali nilionayo, yani nilizofika kiasi kwamba kama nilikuwa na kilo nyingi labda 20 au 25. Nilizofika kwanza, kwa mtu ambaye ananijua alikuwa akija anitambui mimi nani. Anauliza kwani mtu fulani mwenyewe yuko wapi? Anaambiwa huyo hapo kitandani. Hey, hapa kitandani kuna mtu. Yaani ukija unaona kichwa kama ngumi, yani kama kitoto. Binti yangu wa kwanza hapa mmemkuta hayupo, mngemkuta ndo ningekuonyesha nilikuwa kama huko, sababu nguo zangu mimi zilikuwa hazinitoshi zote. Inabidi nivae nguo za yule binti. Kanga hii inafanya inazungushwa kama mti, yani inazungushwa inazungushwa, afu ndo ije mama anafunga hapa isije ikanidondoka bila kujua au nini, ndo nafungwa basi. Kanga hii ya kawaida ilikuwa mimi izungushwe hata mara 4.
Na Muhimbili ulivyokuwa unaenda, kuna vipimo gani hasa ambavyo walikuwa wanakupima?
Vipimo vyote vikubwa. Nilianza kwenye MRI, wakasema kwanza tuangalie labda tatizo liko kichwani. Wakaja wakasema kichwani hamna tatizo. Nikaja kwenye CT scan. Yaani vipimo vyote vyote, vipimo vikubwa nilifanyiwa. Ndo wakaja wakaniambia naonekana kwenye mfumo wangu wa mishipa ya fahamu kuna tatizo. Kwa sababu mwili wote nilikuwa wa baridi kama barafu, mpaka yanachukuliwa maji ya moto yanawekwa hapa, ndo nadumbukizwa mpaka humu. Mpaka humu. Yaani sitaki hata kukumbuka, wanasema labda apate joto. Mpaka humu.
Yaani mwili ulikuwa uko kama barafu.
Kwa baridi kama barafu. Kwa hiyo yanachukuliwa maji ya moto, mama analeta, nadumbukizwa. Maana ilibidi sasa watu wawe madaktari wenyewe. Mtu wa baridi namna hii, yani wa baridi nikikushika unasema mbona wa baridi sana jamani. Kwa hiyo yanachukuliwa maji nawekwa, ndo unadumbukizwa miguu mpaka humu. Kwenye kuanzia kwenye magoti hapa. Ndo nakaa humu kwenye maji. Nikitolewa ule ubaridi nani umoto moto ukiondoka, narudi hali yangu ya kawaida ya ubaridi.
Aisee, na ulikaa muda gani hupati haja kubwa?
Kuna kipindi ilifika miezi 3.
Miezi 3?
Miezi 3.
Na hospitali ulikuwa unasemaje?
Madaktari ndio walikuwa wanahangaika kuchunguza, sawa ana tatizo kwenye mishipa fahamu, lakini mbona hiki hakiwi hivi, hiki hakiwi. Nakumbuka siku moja kuna daktari wangu mmoja wa huo mfumo wa mishipa fahamu, tulienda na mama. Mimi nikaambia mama atoke nje, kwa sababu kuna vitu vingine nilikuwa nikimuuliza daktari, najua huyu kama mzazi atakuwa yeye anafanya nini, anaumia.
Ataumia.
Kwa hiyo mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwa tayari kuubeba ule mzigo ule nitakaoambiwa.
Kulelewa.
Nikasema huyu mtu mzima unaweza kukuta akaambiwa kitu hapa ikawa hatari, kwa sababu nilikuwa namuona akili imechoka, unamuona kabisa mama amechoka. Nikamuuliza, nikamwambia hivi dokta, hatima yangu mimi nini? Nimechoka. Yaani yale majibu alionipa yale sasa ndo yalinipa ufahamu na kunifungua. Akaniambia mimi daktari, mimi nimesoma na nimesoma haswa, lakini mimi ni mwanadamu, mimi siwezi kitu. We dini gani? Nikamwambia mimi Mkristo. Akaniambia unamwamini Yesu Kristo? Nikamwambia ndio. Unaamini Mungu yupo? Nikamwambia ndio. Basi akaniambia tumuombe yeye Mungu afanye kazi. Daktari anaposhindwa, Mungu yeye anafanya nini? Anaingia sasa, anaanza kufanya kazi.